Timu ya Simba inatarajia kucheza na timu ya Interclube ya Angola kwenye mchezo wa kirafiki wa kimataifa kwenye sherehe za Simba Day. Sherehe hizo zinazofanyika Agosti 8 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Mario Cheto Njendengwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Rais wa klabu ya Simba Evans Aveva anakutana na waandishi wa habari kuelezea maandalizi ya siku ya Simba ambayo imepangwa kufanyika Agosti 8 jijini Dar es Salaam. Rais Aveva anasema kabla ya kuhitimisha kilele cha sherehe hiyo, Simba itafanya kazi mbalimbali za kijamii ikiwa ni pamoja na mashabiki wake kujitolea kutoa damu.
Vile vile katika shughuli zingine ambazo tutafanya mwaka huu, tunategemea kuwa na bonanza siku ya tarehe 7, bonanza ambalo litashirikisha basi wanachama, litashirikisha matawi, litashirikisha na mashabiki ambao watachuana katika bonanza hilo.
Aveva anasema siku ya Jumapili klabu hiyo itafanya mkutano mkuu wenye lengo la kuangalia maandalizi ya msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Kwa wale ambao hawajalipia ada zao za mwaka wanaweza kufanya hivyo sasa na wakawasiliana wakalipa katika benki na wakaenda pale klabuni kwetu kupata risiti. Na kama utakuwa umechelewa kabisa, basi unaweza tunakuomba uwahi siku ya Jumapili asubuhi. Kutakuwa na utaratibu ambao utakuwepo pale wa kufanya wanachama ambao hawajalipa walipe pale ili waweze kuwa hai, ili waweze kuhudhuria mkutano ule kwa mujibu wa katiba yetu.
Simba katika sherehe hiyo itatangaza wachezaji wake wapya iliyowasajili pamoja na jezi zitakazotumika msimu ujao ambao pazia lake litafunguliwa Agosti 21. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Benki.